Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na mazungumzo ya pande mbili kuendelezwa kwa mara nyingine, ikiwa kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuwasili Bomas of Kenya pamoja na kiongozi ambaye ameweza kuwakilisha serikali Kenya Kwanza Mheshimiwa Kimani Ichungwa pia ameweza kuwasili katika Bomas of Kenya. Imeweza kubainika kwamba mazungumzo ya pande mbili yataweza kuendelea kama ilivyoweza kuratibiwa pale walipoweza kuachia wiki iliyoweza kupita. Hii ni baada ya tetesi ya kwamba huenda mazungumzo hayo ya pande mbili yakaweza kusitishwa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kwa mujibu wa habari ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kueleza kuhusiana na viongozi hao wawili kutoka pande zote mbili kuu za kisiasa nchini Kenya wameweza kuwasili Bomas of Kenya kwa ajili ya mazungumzo ya pande mbili yanayotarajiwa kumaliza tofauti za kisiasa kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mtazamaji, pia ningependa uweze kufahamu kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliweza kuahidi kwamba katika mazungumzo haya ya pande mbili lazima kiongozi mwafaka ataweza kupatikana na kubainika kama alivyoweza kuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga licha ya kutojihusisha katika mazungumzo hayo ya pande mbili. Mtazamaji, pia ningependa uweze kukumbuka kwamba wiki iliyoweza kupita Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wake wa serikali Kenya Kwanza na baadhi ya wafuasi wa serikali Kenya Kwanza waliweza kuwa Bomas of Kenya. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi kuhusiana na mazungumzo haya pande mbili yanayoendelea katika taifa hili la Kenya?